Hii maneno ya huyu daktari anaitwa Dr. Victor Mutiso, na ni mzuri Kenyans to know. Huyo mama aliuawa kwa sababu kuna watu walikuwa wameiba shamba yake, walitaka kuuza 1.5 billion, wakaona ndio wauze, lazima auawe. That was the motive, kwa sababu huwezi ua mtu bila sababu. Hapo Kikuyu Police Station is a scene of crime. Hiyo police station ndio inapangiwa mauaji yote Kenya. Mambo yote wale askari wanaua watu wako hapo, wanalindwa na Chief Inspector Mulwa, na yeye analindwa na Kimani Ichung'wah, ndio anamdefend asitolewe hapo. Sasa wale askari wa kukodishwa kuua watu wako hapo. Sasa Kenya imefika pahali ukitaka kuua mtu, mumekosana kibiashara ama bibi na bwana mumekosana, unataka kuua, unaenda hapo unalipa polisi, kila polisi 500,000. Hawa watatu walilipwa 1.5 million, wakaenda wakaua huyu mama. Polisi wale ambaye wamekuwa trained to protect life and property, wale ambaye wanalipwa mshahara na Wakenya kulinda Wakenya, ndio sasa wako pale wanakodishwa. Ukitaka kuua mtu unawalipa, wanaenda wanaua mtu. Siku ulisikia kuna bunduki zimeibiwa siku ya Gen Z. Hakuna bunduki, ni hao polisi walijifanya zimeibiwa, siko hapo hizo. Sasa kwa sababu zimeondolewa kwa rekodi ya serikali, ndio hao police officers wanapewa, wanaenda wanaua watu. Huyu Chief Inspector Mulwa ndio mwenye kusimamia hao polisi, Ichung'wah ndio anamsimamia. Ile maneno yote yanafanyika hii Kenya ya uharibifu imepangiwa Kikuyu Police Station, na ndio tunasema that police station must be dismantled. Tunataka kuambia IG atoe huyo OCS and all those police officers, na atuambie tangu hizo bunduki zilisemekana zimeibiwa, uchunguzi umefika wapi? Kwa sababu bunduki ya askari ikiibiwa, within one year we should have a report.